Ndugu wafanyakazi, niwaombe wafanyakazi wa benki hii kuzingatia maadili ya kazi zenu ili kuwezesha benki kuendelea kukua na kuungwa mkono na wateja wengi. Tunayo tabia ya baadhi ya wafanyakazi, sisemi wa benki wala sio nyie, popote pa ukenda, tunapenda sana kuzungumza kwenye kazi. Mteja yuko kwenye foleni, lakini utakuta tela huyu anazungumza na tela huyu. Simaanishi benki yenu, nazungumza tu experience ambayo tunaiona katika maeneo mengi sana hapa na nje za nchi. Kwa hiyo niwaombe mjaribu kuwa na nidhamu za kazi zenu, sababu wateja wanategemea kupata huduma nzuri, na huduma ikiwa nzuri, basi na yeye anamwita mwenzie ili aweze kuwa na account kwenye benki. Kama leo mimi nimemwita ndugu yangu Abasi Mtemvu ambaye alikuwa anatafuta benki ya kuwekeza hela zake, na hapa hapa alikuwa anazungumza na meneja muhusika, na nafikiri Jumatatu watawasiliana ili afungue akaunti yake. Hongera sana. Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kuchukua nafasi hii kutoa pongezi na shukurani kwa Banki ya ABC kwa kuandaa futari hii na kutualika. Hii inaonyesha moyo wa upendo, ukarimu mlionao. Kwa sisi Waislamu, kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni swala la lazima, si swala la sunna. Ramadhani ni lazima tufunge. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu alimpa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu wamealikwa, kuna watu wamezamia huko. Wale waliozamia ndio wanaleta faida kwenu. Wale waliozamia wamekuja kutokana na labda wana matatizo yao, lakini wao ndio Mungu anawaona zaidi, na wao ndio Mungu anawaona na rehema zake zinakwenda kwa hao, sio kwa wale ambao walioalikwa ambao wana uwezo. Wengine hawana uwezo, wasiokuwa na uwezo ndio watakaoona milango ile ya pepo.
Benki yetu imeendelea kuwa ni mdau mkubwa katika kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali ya Tanzania katika kuongeza tija katika sekta ya fedha kwa kupanua huduma zetu kufikia maeneo mbalimbali ili Watanzania wenzetu waweze kupata huduma hizi. Tunao mipango mahususi na madhubuti yenye shabaha ya kupunguza idadi ya Watanzania ambao hawajafikiwa na huduma hizi za kibenki, ikiwemo kupanua wigo wa kuongeza huduma zenye ubunifu katika bidhaa zetu zilizopo ili kutoa huduma bora na nafuu na kuwafikia Watanzania wote. Katika nchi yetu, moja ya changamoto ambayo tunayo ni kwamba huduma zetu za kifedha bado hazijafika maeneo ya mbali sana. Lakini katika miaka hii ya karibuni tunawashukuru sana viongozi, hasa serikali zetu ambazo zimekuwepo madarakani kwa takriban miaka 20 sasa. Tumeona sekta ya fedha ikikua kwa kasi sana. Tunawashukuru sana kwa kazi hii kubwa ambayo serikali na bunge ambao ni wasimamizi wakubwa wa serikali wamekuwa wakiifanya. Benki ya ABC tunazo huduma mbalimbali kwa watu binafsi, wajasiriamali wadogo, wakati, lakini pia hata wateja wakubwa tumekuwa tukiwahudumia. Huduma hizi zimewezesha wateja mbalimbali kuweka amana zao katika benki, lakini pia tumetoa mikopo ambayo imekuwa ni sehemu ya mtaji katika biashara zao. Lakini pia tunazo biashara nyingine ambazo zimekuwa ni za ubunifu, lakini katika kipindi hiki ambacho tumekuwemo hata hasa miaka hii mitatu, tumekuwa tukitoa huduma zenye ubunifu. Ubunifu wa huduma za benki ya ABC pamoja na mipango madhubuti imepelekea kutambuliwa na wadau mbalimbali katika sekta ya huduma za kifedha na kupata tuzo mbalimbali. Hii yote ni ishara ya kwamba huduma zetu ambazo tumekuja nazo katika soko la Tanzania zimekubalika na tutaendelea kuziboresha kadiri tunavyosonga mbele. Huduma zetu za kadi ya malipo ya kabla maarufu kama prepaid card ambayo natambua wateja wetu wengi mnazo, imekuwa ni bidhaa maalum kwa wateja kufanya miamala bila ya kuwa na account na kwa njia salama na nafuu sana, ambayo imewezesha kufanya biashara katika mtandao, lakini pia katika mashine maarufu ambazo zinaitwa POS machines. Tuzo hizi zinazojulikana kama Leading E-commerce Hii ni tuzo ambayo tuliipata, zimemaanisha kuwa kadi hii ni bora, salama na zinaongoza nchini katika malipo ya mtandaoni. Hili ni jambo ambalo tunajivunia sana kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo ni za kipekee katika soko hili.
Tunashukuru Benki ABC kwa kutukutanisha sisi Waislamu, ikiwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashukuru, na mimi nimekuwa ni mteja wa Bank ABC kwa muda mrefu sasa, na kila Ramadhani tunashukuru kwamba wanajitoa wanakufuturisha wateja wao. Tunafurahia huduma za Bank ABC kwa sababu ni huduma ambazo huwezi kuzipata kwa benki zingine. Huwezi kucompare benki ya Bank ABC na benki zingine. Ukihitaji huduma kwa wakati wowote, wafanyakazi wa Bank ABC wako tayari kukusaidia kwa muda wote.